أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana siku kama ya leo kwa mara nyingine katika darasa letu la baada alfajiri, mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo ndugu zangu, twamuomba Mwenyezi Mungu atuafikie tuzungumze yafuatayo. Kwanza kabisa tuzungumze yale masala jana tuliyoyataja, kupigiliza na kufanya tauria, lakini pia tuzungumze masala ya mtu kuzungumza maneno yasiyokuwa na hakika na kadhalika. Ikiwa wakati utatukundukia, tuangalie ni kitu gani mtu akizungumza maneno ambayo si mazuri afanye nini katika au kuhusiana na maneno kama hayo. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumza jana kuwa urongo ni haramu kwa ijma'i ya ulama, isipokuwa katika baadhi ya sehemu ambazo tulizitaja. Miongoni mwa sehemu hizo ni ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam iliyopokewa na Ummu Kulthum kuwa Mtume ameruhusu urongo katika sehemu tatu tulizitaja jana. Katika vita Mtume ameruhusu urongo, na katika kuwapatanisha watu waliogombana Mtume ameruhusu urongo, na jambo la tatu Mtume ameruhusu katika mazungumzo ya mume kwa mkewe na mazungumzo ya mke kwa mumewe. Na jana katika kuzungumza tulieleza ya kuwa kuna kitu chaitwa tauria, na pia tukaeleza kuwa maneno huangaliwa makusudio yake. Ikiwa makusudio ni yaweza yakapatikana bila ya urongo, basi ni lazima kutumikia ukweli, na ikiwa hayapatikani bila ya kuzungumza urongo, tulisema tutauangalia huo urongo. Yawezekana huo urongo ukawa ni lazima upatikane, Yawezekana urongo huo ikawa si lazima upatikane. Na yote haya jana tuliyapigia mifano kulingamana na maneno ya Imam Al-Ghazali yaliyomo ndani ya Ihya'u Ulumiddin, na kulingamana na maneno ya Imam An-Nawawi alivyowanukuu kama yalivyo katika Al-Adhkar. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, tunataka tujiulize ni nini tauria? Tauria wanazuoni wasema ni kulizungumza temshi lenye maana ya wazi na maana ya ndani, mtu akaelewa lile lenye maana ya wazi wakati wewe umekusudia maana ya ndani. Hii ndiyo maana ya tauria. Na ukiangalia kwa uslubi huu utasema tauria ina sampuli fulani ya udanganyifu. Yani utasema tauria ina sampuli fulani ya kuhadahadaa au taghrir. Kwa sababu wakati twazungumza mimi na wewe, mimi nakuzungumzia maneno ambayo yana tafsiri mbili. Mimi na tafsiri yangu ambayo nimekusudia ndani, wakati na wewe una tafsiri ambayo wayaelewa yale maneno. Hii ni sampuli fulani ya taghrir. Lakini ndugu zangu, ni mlango ambao kwamba watumika sana. Masala haya ya tauria ni masala ambayo yatumika sana. Mara nyingi sisi tukizungumza sisi kwa sisi, waweza ukazungumza maneno ambayo yana maana mbili, mtu akaelewa maana moja, wakati wewe hukukusudia, umekusudia maana mengine. Sasa swali ambalo kwamba litakuja ndugu zangu, je, kutumia hii tauria yafaa haifai kisheria? Kuna hadithi sampuli mbili ambazo kwamba baadhi zimekataza tauria na baadhi zimekubali. Na ulamai kipimo cha kufaa tauria na kutofaa wamesema kipimo chake ni kuangalia maslahi. Ikiwa maslahi ya kisheria, ikiwa maslahi ya ruhusu ufanye tauria, ikiwa maslahi ya kwambia ni bora hapo ufanye tauria, ulamai wasema fanya tauria. Manake mahali umeona ni bora niyazungumze haya maneno, lakini yabebe tafsiri mbili, tafsiri ya wazi na tafsiri ya ndani. Yule aelewe tafsiri ya nje, mimi nielewe tafsiri ya ndani. Ikiwa kuna mahali pana maslahi tumia, au ikiwa hakuna maslahi wamesema ni haramu kutumia tauria kama hiyo. Na miongoni mwa hadithi zilizokataza kuzungumza maneno ambayo yana tafsiri mbili au yana maana mawili tauria, miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Sufyanu ibn Asid. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na hadithi hii imo katika Sunani ya Abi Daud. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, kaburat khiyanatan an tuhadditha akhaka hadithan huwa laka bihi musaddiqun wa anta bihi kadhib. Mtume asema kaburat khiyanatan, imekuwa kubwa khiana, an tuhadditha akhaka, uzungumze na ndugu yako, hadithan, mazungumzo, huwa laka bihi musaddiqun, yeye yuwakuamini kwa yale unaoyazungumza, wa anta bihi kadhibun, hali ya kuwa wewe ni mrongo katika maneno kama yale. Hadithi hii ulamai wameitolea dalili wakisema ya kuwa ndiyo inayokataza masala ya taarif. Yani umeketi na mtu wamueleza maneno, yule unayezungumza naye yuwakuelewa kwa njia hii, wakati wewe na yuwakuamini, baada ya kukuelewa yuwakuamini, wakati wewe umekusudia maana mengine. Mtume ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hii ni khiana. Katika athar za ulama, zinazothibitisha ya kuwa tauria yawezekana au tauria yafaa ni maneno ya al-Imam Muhammad ibn Sirin, mmoja katika tabiina wakubwa, aliposema al-kalamu awsa'u min an yakdhiba dharifun. Muhammad ibn Sirin asema haya maneno Ni mapana sana kuliko mtu kuzungumza urongo. Yani amaanisha Muhammad ibn Sirin, waweza ukaishi umri wako wote usizungumze urongo, kwa sababu yawezekana kila jambo ambalo hutaki watu walielewe kiukweli, waweza jambo lile ukalizungumza kwa njia mbili, mtu akaelewa hivi wakati wewe wakusudia vingine. Badala ya kuitwa kwamba wazungumza urongo, asema ni bora utumie tauria uzungumze maneno ambayo kwamba yana wajahani. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, ni mambo yako. Ukisoma haswa katika vitabu vya lugha ya Kiarabu ni mambo yako, na hata kwenye Qur'ani ziko aya ambazo kwamba zazungumzia mambo ya tauria. Kwa mfano ukisoma katika ilmu al-balagha, katika ilmu al-badi'i, wanasema mfano wake ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, Mwenyezi Mungu ndiye anayewafisha usiku na yuwajua ma jarahtum. Jaraha katika lugha ya Kiarabu kumtia mtu jeraha, lakini Mwenyezi Mungu ametumia kilima cha kutia jeraha ambayo ndiyo maana ya nje, na amekusudia maana ya ndani ambayo ni kuchuma madhambi. Ulama wamepiga mfano huu wakasema ni katika masala haya tunayoyazungumza ya at-tawriya. Sasa al-Imamu an-Nakhai, mmoja katika wanazuoni wakubwa, miongoni mwa mifano aliyoipiga katika tauria ni hii tutakayoizungumza. Kwa mfano, yatufundisha namna kufanya tauria. Asema lao mtu atakuja kukuuliza kuhusu maneno ambayo umeyazungumza mahali, maneno yale yalipomfikia bwana kama yule yakamuudhi, akaja akakuuliza umezungumza kweli maneno kadhaa? Ukimwambia nimezungumza ukweli, huo ni ukweli, lakini ni jambo wajua litamgusa. Na ukimwambia sikuzungumza, itakuwa ni urongo. Al-Imamu An-Nakhai asema ni bora utumie lugha umwambie Mwenyezi Mungu yajua nilichokizungumza. Mwenyezi Mungu, Allahu ya'lamu ma qultu, Mwenyezi Mungu yajua nilichokizungumza. Asema hukumwambia kwamba umezungumza wala hukumwambia kwamba hukuzungumza. Katika mifano aliyoipiga Al-Imamu An-Nakhai. Katika mifano aliyoipiga Al-Imamu An-Nakhai katika masala haya asema mtoto wako wakati akitaka kitu ambacho wewe hutaki kumnunulia, asema usimwambie kuwa nitakununulia kitu fulani, wakati mathalan wewe mwenyewe ukijiangalia huna uwezo wa kumnunulia. Asema tumia lugha, mwambie waonaje mwanangu nikikununulia baskili, ala sabili almithal, araaita law ishtaraitu laka kadha, waonaje nikikununulia kadha. Asema mtoto kweli umempa matumaini, lakini wa fi nafsi alwaqti hukumwambia urongo. Mathalan akaketi, mbona baskili sioni, baba uliniambia baskili, baba uliniambia baskili. Asema alimamu Nakhai ni bora mtu atumie lugha kama hizi. Katika mifano anayoipiga alimamu Nakhai rahimahullah wa radhiyallahu anhu, wakati yuko nyumbani mwenyewe, yuko katika mapumziko yake, wakati yuko nyumbani, anapokuja mtu kuwa yuwamtaka, na yeye alimamu Nakhai yuwajipumzisha, hataki mtu kama yule amuone. Alimamu Nakhai alikuwa akimwambia mtoto wake au mtumishi wake, akimwambia akija mtu kuniulizia mwambie aniangalie msikitini. Kuna zile lugha mathalan mtu amepumzika alafu amwambia mtoto wake, akija mtu ambaye baba hayuko, huo tayari ni urongo wakati wewe uko. Lakini waonaje mtu akija akikuulizia na wewe wajulikana mara nyingi huwa washinda sokoni, au wajulikana mara nyingi uko madrasa, wajulikana mara nyingi uko kwenye kazi yako, mathalan uko madrasa, uko mahali maalumu dukani. Mtu akija na wewe umepumzika, wamwambia mtu mtoto wako, mwambie akija, mwambie aniangalie dukani. Akija fulani kuniulizia, mwambie aniangalie msikitini. Haujamwambia aseme kwamba hapa nyumbani hauko, lakini ni kweli wewe mara nyingi uko msikitini Na mara nyingi uko mahali kama sehemu zako za kazi. Haya ni katika ambayo Alimamu An-Nawawi ameyanukuu katika maneno ya Alimamu An-Nakhai. Alimamu Sha'bi, mmoja katika ulamai wakubwa katika kutufundisha masala haya ya tauria, ulamai wasema wakati ikiwa yuko nyumbani kwake mwenyewe atakupumzika na hataki pengine asumbuliwe na mtu, alikuwa pale mlangoni akichora dori, akichora raundi pale mlangoni nje, kisha akimwambia mtumishi wake au mfanyikazi wake, akimwambia lau atakuja mtu kukuuliza Sha'bi yuko, asema wewe weka kidole chako hapa au weka mkono wako hapo kwenye hili dori, kisha mwambie hapa hayuko, hapa hayuko. Yule ataelewa ya kuwa hapa nyumbani hayuko, wakati amekusudia nini? Hapa katika hii dori hii Al-Imamu Sha'bi hayuko. Basi na mifano kama hii ambayo ulamai walitufundisha rahimahumullah katika masala kama haya. Lakini ndugu zangu, hapa kuna tofauti. Kuna kufanya tauria uwape na kuna kuapishwa ufanye tauria. Masala muhimu. Kuna kufanya tauria uwape na kuna kuapishwa ufanye tauria. Tumesema kuna kufanya tauria uwape namna gani? Kwa mfano tuliozungumza, mtu amekuja na umemchorea mtoto wako dori pale mlangoni au pale nje, mtu alipokuja akamwambia hapa baba hayuko. Wakati mwingine kuna kutia kiapo. Kwa mfano aseme wallahi baba hapa hayuko, wallahi baba hapa hayuko. Je, kiapo kama kile kitakuwa na hukumu gani? Au wakati mwingine kuna mtu kuapa bitalaq. Kuna kuapa kwa Mwenyezi Mungu na kuna kuapa kwa talaka. Kuapa kwa Mwenyezi Mungu ni mtu aseme wallahi hapa baba hayuko. Au kuapa kwa talaka ni mtu aseme mke wangu nimemuacha ikiwa hapa baba yuko. Mwida ni tauria, talaka haipiti. Hapo wanasema lam yahnath, hatangui kiapo. Mwida ulioitumia ni tauria. Ukiapa kwa njia ya tauria, tauria yako ikiwa umeapa bitalaqi la yanfudhu talaq, ikiwa umeapa billahi lam yahnath, tayamini kama ile haitanguki. Ina maana waweza ukaapa lakini ukawa umefanya tauria ndani yake na yamini kama ile isiathiri. Waweza ukaapa bitalaqi na mwida umefanya ni tauria, talaka kama ile isipite. Lakini ndugu zangu, kuna kuapishwa. Kuna kuapishwa. Mtu amekuja amekwambia baba yuko na kuna dori, ukamwambia baba hayuko. Baada ya kuweka mkono pale kusema baba hayuko, yule bwana akakwambia hapa. Ukiapa kiapo kitakuwa ni sahihi. Kile cha kwanza umeapa wewe mwenyewe, kiapo kimekuwa hakina athari. Lakini alipokuambia hapa, ukiapa basi kiapo kitapita kulingana na nia ya aliyekuapisha, si kulingana na nia yako. Kwa hivyo alipokuambia hapa, lau utamwambia kwenye haya mambo ya kuapishana, khalas. Lakini hapa lau hapo mwambia wallahi nimekwambia hapa baba hayuko, basi ujue kwamba lazima ima ufunge siku 3 au ulishe maskini 10 au uache mtumwa huru. Moja kati ya hayo mambo matatu. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema al-yaminu ala niyyati al-mustahlifi, al-yaminu ala niyyati mustahlifi. Mtume asema kiapo siku zote hutegemea nia ya anayekuapisha, si nia ya mwenye kuapa. Usije ukaenda mahali ukasema mimi niliapa kiurongo bana, useme kwa mkali unataka kunichapa bana, mbona jana sikuja mimi nikamdanganya nilikuwa mgonjwa, akaniambia hapa mimi nikapa kiurongorongo bana, nia yangu si yake. Mwida umeapishwa, alyaminu ala niyatil mustahlifi.
Mwida umeapa mwenyewe na katika kiapo chako kuna tauria, basi kiapo kama kile hakiathiri, iwe umeapa billahi au umeapa bilkadhibi au umeapa bitalaqi. Imma umeapa billahi au umeapa bitalaqi, kiapo kama kile hakiathiri. Hapa ndugu zangu huzuka masala mengine katika haya masala ya tauria. Mtu ambaye umemkataza jambo, mtoto uliyemkataza jambo siku nyingi, kila akilifanya wamkataza, kila akilifanya wamkataza, kila siku moja likakutoka neno ukamwambia mathalan, zaidi ya mara 100 mimi nakukataza hili jambo, zaidi ya mara 100. Na haya nazungumza mambo ambayo Kiswahili tunatumia. Mara ngapi nikwambia haya maneno? Mara ngapi nikukataze? Zaidi ya mara 100 mimi nimekukataza jambo kama hili, na wewe bado tu kila nikikukataza walifanya. Je, unapomwambia mtoto lugha kama hii zaidi ya mara 100, wakati wewe hujafikisha hizo mara 100, utahesabiwa kama ni urongo au si urongo? Taban ni mambo. Lakini ndugu zangu, mimi nimesema mara nyingi napenda nizungumze mambo ambayo tuishi nayo sisi kwa sisi, kwa sababu ndiyo tutakuwa twenda pamoja katika haya maneno. Ikiwa nitachukua mifano ambayo leo haitumiki, itakuwa mifano kama ile haiwezi kuleta athari. Lakini wewe chukulia kama hii sasa, na ni jambo tulitumia mara kwa mara, ima ni mkeo au ni mtoto wako au ni mwanafunzi au ni rafiki, wamwambia lugha kama hii, shekhe, mara ngapi mimi nakwambia maneno? Mimi kila siku nakwambia silitaki hili jambo, kila siku. Wallahi zaidi ya mara 100 mimi nakwambia haya mambo mimi siyataki. Na wakati ukiangalia lau tuzihesabu hizo mara zaweza zikafika 30, hazijafika 100. Kwa Mwenyezi Mungu ahesabiwa wewe ni mrongo au si mrongo. Al-Imam Al-Ghazali katika Ihya'u Ulumiddin amesema asema ukizungumza maneno kama haya, asema ni ule urongo mbaya. Kauli ya kwanza hii ya Al-Imam Al-Ghazali, natakuja kwenye kauli nyingine. Al-Imam Al-Ghazali asema huu ni urongo mbaya ikiwa yale unayomwambia mtoto hayajafika mara 100, asema ni urongo mbaya na ni urongo ambao kwamba yujibu alfisqa, asema hupasisha mtu kuwa ni fasik. Lakini ndugu zangu, kisha mwisho Al-Imamu Al-Ghazali akaandika makala akasema, ikiwa, na hapa ndio na mahali ninapotaka, asema ikiwa ulipozungumza maneno yale lengo lako ni kuonyesha ya kwamba umemwambia sana, ile hisabu ya 100 umeitaja tu, lakini lengo lako wamaanisha kwamba nimekukataza sana, asema hakuna urongo hapo, kwa sababu lengo lako ni ghaliban, ni mara nyingi. Ikiwa uliposema mara 100 umeikusudia idadi ya 100 na haijafika 100, asema huu utakuwa ni urongo. Na akatoa hadithi, na Al-Imamu Nawawi katika Adhkari alipotaja masala akatoa hadithi, na baada ya hadithi mimi nitatoa hikaya iliyotokea katika wakati wa nyuma katika masala yaliyofanana na haya. Hadithi aliyoitoa Al-Imamu Nawawi ni hadithi ambayo imo katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Fatimatu bintu Qais. Fatima bintu Qais alikuja kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimeposwa na watu wawili, wote wataka kunioa, wote wataka kuja kwetu. Nimekuja nikushauri kati ya hawa wawili nimkubali nani? Mtume akamuuliza, nani alikuposa? Akamwambia, nimeposwa na Abu Jahmi na nimeposwa na Abu Sufyan. Sasa sikiza lugha ya Mtume. Mtume alisema amma Abu Sufyan. Mtume kwanza alianza alisema, Adam alimwambia amma Abu Sufyan, amma huyo Abu Sufyan alikuja kutaka kuoa, fasu'ulukun la mala lahu, huyu ni maskini hana mali. Tafsiri yake usimkubali, lau utamkubali hayo matumizi itakuwa kizaza. Kisha akamwambia wa amma Abu Jahmi, amma Abu Jahmi fala yadha'u asahu an atiqihi, fimbo yake haiondoki begani.
Fimbo yake haiondoki begani. Zamani mtu akisafiri huchukua fimbo akaweka begani, huku nyuma ya fimbo ameweka kama ni kifuko chake, ndani kuna chakula, ndani kuna mswaki wake, ndani kuna maji yake ya kunywa. Mwenyewe amekaa begani, ameshika ile bega kibega ile fimbo ya safiri. Kwa lugha ya leo manake hapa nyuma ameweka kijibegi. Kwa zamani, naam, kwa zamani ilikuwa si vibegi, ni mtu achukue mzigo wake aufunge vizuri, kisha atie fimbo aweke hapa yuwatembea. Hasa Mtume asema Abu Jahmi fimbo yake haiondoki begani, maana yake yuwapenda sana kusafiri. Sasa swali lililoko ndugu zangu, Mtume aliposema Abu Jahmi fimbo yake haiondoki begani, Abu Jahmi ilikuwa hakai mjini wakati mwingine, alikuwa akiketi. Abu Jahmi pale mjini wakati mwingine hajishughulishi na shamba lake, alikuwa akijishughulisha. Abu Jahmi wakati mwingine hahitaji kuoga akabadilisha nguo pale mjini, alikuwa akifanya. Mbona Mtume amesema wa amma Abu Jahmin fala yalau asahu an atiqihi? Kwa sababu Mtume aliangalia mara nyingi Abu Jahmi yafanya nini? Mara nyingi Abu Jahmi yasafiri. Mtume akamzungumza Abu Jahmi kulingana na wingi, hakumzungumza Abu Jahmi kwamba kila wakati Abu Jahmi hulala, kuna wakati wa kuswali yuwaswali. Kwa hivyo imeonyesha ya kwamba katika lugha ya Kiarabu wakati mwingine mtu huzungumzwa kulingana na ghalibu, kulingana na mara nyingi. Unaposema ala sabili mithal, ukisema fulani haachi kucheka, fulani haachi kusmile mathalan, ina maana hakuna wakati anaokasirika, ina maana hakuna wakati ambao kwamba huwa ameketi hacheki. Lakini mbona tumesema fulani haachi kucheka, maana yake tumemzungumza mara nyingi yake, kila ukimuona utamuona mwenyewe smile. Kwa hivyo Mtume aliposema Abu Jahmi fimbo haiondoki begani, Mtume amemzungumza Abu Jahmi kulingana na wingi. Na wewe unaposema nimekukataza hili jambo zaidi ya mara 100, haukusudii hisabu, wakusudia maana yake mara nyingi jambo kama lile umemkataza mtu kama yule. Na hapa kumetokea kisa kati ya Imam Malik na Imam Shafi, mwalimu na mwanafunzi wake. Imam Malik yuko darasani na wakati Imam Shafi kijana mdogo, akaja bwana mmoja, wakaja watu wawili. Yule mmoja alipokuja akawa yuashtaki mbele ya Imam Malik Madina, akamwambia Imam Malik, huyu nilimwambia aniuzie njiwa sampuli fulani za ndege ambaye Kiarabu aitwa qumriyun. Nilimwambia aniuzie qumriyun, lakini sharti huyu qumriyun atakayeniuzia kila wakati awe yuatoa sauti ile milio yao ile, kila wakati yeye mwenyewe yuatoa ule mlio, kwa sababu ndio unaonipumbaza. Huyu bwana akaniuzia qumriyun, lakini nikifika nyumbani huyu qumriyun halii kama vile nilivyotaka, halii kila wakati, kuna wakati mwingine hunyamaza. Imam Malik akamwambia huyu bwana, bei imeharibika kwa sababu sharti uliyomwekea ameshindwa kuitimiza. Wewe sharti yenyewe umetaka ndege ambaye kila wakati yotoka atoa sauti, na huyu amekuuzia ndege ambaye sio kila wakati hutoa sauti, nyakati nyingine hutoa, nyakati nyingine hatoi sauti. Kwa hivyo bei imeharibika. Nendeni mkaregeshiane, chukua pesa zako na wewe chukua kumri wako. Walipotoka pale nje, al-Imamu Shafi'i, na tumesema akatoni kijana mdogo, akawafuata pale nje, akamwambia hebu nielezeni. Bali wakamueleza mwanzo mpaka mwisho. Al-Imamu Shafi'i akamwambia, rai yangu imetofautiana na rai ya mwalimu wangu. Hii bei kwanza, kabla ya kuwapa hukumu, alimuuliza yule aliyenunua, akamwambia huyu qumriyun masaa anayowika na masaa anayonyamaza mengi ni yapi? Akamwambia masaa anayowika ndiyo mengi kuliko masaa anayonyamaza. Akamwambia ikiwa ni hivyo, mimi naona bei yenu iko sawa, Hakuna mtu kumregeshea mtu kitu. Wewe bei yako, pesa zako ulizotoa ziko na mahali pake, na wewe kumriyun uliyeuza ndege wako uliyemuuza pia yuko sawa. Wale mabwana wakarudi tena ndani ya msikiti, wakamwona Imam Shafi, Imam Malik, wakamwambia wewe umetoa hukumu, lakini kuna kijana hapa na ni katika hao wanafunzi wako ametoa hukumu nyingine. Kijana gani? Akasimamishwa Imam Shafi, mbona umetoa hukumu tofauti na hukumu yangu? Imam Shafi akamtolea hadithi hii, akamwambia katika hadithi ambazo wewe mwalimu umetufundisha kuwa Fatima bintu Qais alikuja kwa Mtumi akamwambia Mtumi, nimeposwa na watu wawili, nimeposwa na Abu Jahmi, nimeposwa na Abu Sufyan. Ukatwambia Mtume alimwambia Fatima Abu Sufyan ni maskini, lakini ukatwambia Mtume alisema kuwa Abu Jahmi fimbo yake haiondoki begani. Na sisi tukiangalia Mtume alizungumza mara nyingi, lakini kama ni Abu Jahmi haina maana ya kwamba wakati mwingine hakai mjini, kuna wakati hukaa mjini. Lakini Mtume aliposema Abu Jahmi apenda kusafiri ni kwa sababu aliangalia mara nyingi Abu Jahli yofanya nini. Na mimi mwalimu wangu nilipomuuliza huyu mwenye njiwa, akanambia, huyu aliyenunua njiwa akanambia njiwa muda mwingi yuwawika, muda mchache ndio ambao hawiki. Nimemfanya ni sawa na huyu Abu Jahmi, mara nyingi husafiri, mara kidogo hubakia hasafiri. Imam Malik akamwambia sawa, barakallahu fika, na hukumu yako ndiyo itakayofanya kazi. Sasa ndugu zangu, hii ni mifano kuonyesha vipi tauria hufanya kazi na vipi kuzungumza maneno kama haya. Nimekataza haya mambo mara nyingi zaidi ya mara 100. Mathalan, vipi maneno kama haya hufasirika na hufanyiwa kazi katika maisha. Ala kuli hali, ndugu zangu watukufu Waislamu, kitu muhimu ni mtu kuepuka urongo kadri atakavyoweza. Kadri utakavyoweza, jaribu ujiepushe na mambo ya urongo, na kama hakuna budi kuzungumza urongo, basi bora afadhali mtu atumie tauria kuliko kuzungumza urongo. Tauria, zungumza maneno ambayo yana maana mbili. Maana moja ni ya wazi, ataielewa yule unayezungumza naye. Maana mengine ni ya ndani ambayo utakuwa umeyakusudia wewe mwenyewe. Lakini ndugu zangu, nimalizie kwa kutanabahisha kitu ambacho kitu hicho hakika wengi twakikosea. Mimi nakosea na wewe wakosea na mwingine yuwakosea. Kuelezwa maneno, mtu kuja kukueleza maneno na kabla maneno yale hujayahakikisha tayari umesimama wayazungumza na kuyasambaza, hata kama mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Mathalan, la samaha Allah, Mungu asijalie, sasa hivi tumeketi tumesikia bridge kuna gari imeanguka. Mwenyezi Mungu aepushe mbali inshallah matatizo kama haya, lakini napiga ni mfano. Desturi ya tukio kama lile, kila mmoja huondoka na riwaya yake. Yule atakwambia tena kwenye gari kulikuwa na watu wawili, mume na mkewe. Mwingine atakwambia gari ilikuwa imejaa watu tele. Yule mwingine atakwambia ilikuwa ni dereva peke yake. Hawa wote wanaozungumza hakuna mwenye uhakika. Lakini mtu akisha kutoka kule bridge amesikia haya maneno, akija hapa atasema kuna gari imeanguka kule bridge bana, watu wote bana wamekufa ndani ya maji. Kulikuwa na watu wangapi? Gari imejaa. Wewe una uhakika kwamba gari ilikuwa imejaa? Hii ithbati, wakati ile gari yaanguka ulikuwa uko pale umehesabu moja mbili, ukaona wote watumbukie, au na wewe umemsikia mtu na huyo aliyesikia naye amemsikia mwingine, na yule aliyesikia naye amemsikia mwingine. Sasa ulamai kulingana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salam wanasema usilizungumze kila ulisikialo ila baada ya kulifuatilia uhakikishe ukweli wake au urongo wake. Na wametoa istidlali na hadithi za Bwana Mtume ambazo tutamaliza nazo darasa letu la leo. Miongoni mwa hadithi waliotolea dalili ni hadithi Kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema, na imo katika Sahihu Muslim, Mtume asema kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha mtu kwamba ni mrongo alisikialo. Na kuna watu mashallah ni mahodari, kuna watu ni mahodari. Wewe keti kwenye baraza hivi kisha anza story, mazee jana kulikuwa na kadha kadha, kuna mtu atarukia na mimi ataunganisha ile tukio ambalo atakulizungumza na yeye hapo hapo atapata upenyenye, ata oye kuna mimi tule story yangu, ngoja mimi tule story yangu, na yeye ataunganisha ile story. Ikikoma ataanza mwingine, siku moja bwana jamani nabii kadha kadha kadha, hajamaliza na yeye huwa ashapata upenyenye, atatia na mimi kuna mtu, yani kuna watu wewe utakalolizungumza lolote, basi yeye kuna mahali hapo hapo yuachomekea kitu yuunganisha. Sasa Mtume asema kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha mtu kupata madhambi alisikialo yualizungumza, ulisikialo la kuhusu hali kuhusu, hujui ni ukweli ni urongo. Mtume asema yatosha kwa wewe ni mtu mrongo. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Sayyidina Umar iliyomo katika Sahihu Muslim, Mtume asema bihasbi almar'i min alkadhibi an yuhadditha bikulli ma sami'a. Mtume asema yamtosha mtu kwamba ni mrongo alisikialo yualizungumza. Hadithi ya mwisho Mtume asema bi'sa matiyatu rajuli zaamu, kipando kibaya cha mtu ni neno wamesema, au kwa mfano wamedai. Mtume asema ni kipando kibaya, ni jambo dogo wewe. Oye, kuna jamaa anasema bana, kuna mtu anasema, kuna mtu amenambia. Mtume asema hicho ni kipando kibaya sana cha mtu. Kwa hivyo ndugu zangu, kabla hujalizungumza jambo ambalo kwamba umelisikia, lihakikishe ukweli wake. Mtu amekuja akakueleza mambo, hata kama mambo ya kidunia tu, si lazima hata yawe ni mambo pengine labda mtu ankuja ankwambia Ustadh Muhammad bana, ni jana ninamuona afanya kitu kadha, mle ni muovu. Pengine haya ni mambo makubwa haya. Sisi tuzungumze mambo ya kidunia, haya kiduniani. Nasikia mahali fulani kumfanya kitu fulani, ambao ni mambo ya kawaida. Mambo kama yale yangawa ni ya kawaida, iwapo utakuwa na mazoea ya kila ulisikialo walizungumza, basi yatosha kwamba wewe ni mrongo na yatosha wewe kupata madhambi. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wanshur alayna min fadlika arrahamat وجنبنا المكاره والسيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.